Na mimi katika kipindi cha miaka 10 iliyopita mpaka leo tunapozungumza, ndipo nilipoanzisha kituo cha utafiti kinachoitwa Kijiji cha Nyuki. Kijiji cha Nyuki, na bidhaa zake zinatoka sokoni zikiitwa Ifoneo. Kwanza nilipokuja katika eneo hili nilikuta watu wa Singida wanazalisha asali na nta tu kwenye masuala ya ufugaji wa nyuki, ambapo mimi nilianzisha kwa maarifa niliyoyapata kwenye nchi takriban 42 huko ulimwenguni, niliamua kuwafundisha watu namna ya kuzalisha mazao mengine 6 kutoka kwenye asali na nta ambayo ilikuwa ikifahamika toka enzi na enzi. Kwa hiyo kitu ambacho nimefanya ni kwamba nimeongeza zao linaitwa vumbi la Singida. Kilo moja ya vumbi la Singida inauzwa shilingi 300,000. Lakini hii ni sawa na ndoo mbili za asali ambazo zinauzwa kutoka hapa Mkalama sasa hivi. Hiyo vumbi la Singida ni matokeo ya shughuli ya utafiti ambayo nilienda kuifanya katika nchi zingine na hapa, kama ilivyokuwa inafanywa na Daktari David Livingstone pamoja na Henry Morton miaka ya 1800. Na mimi nilifanya kazi hiyo vizuri na nikarudi Singida. Ifoneo ni kidonge au chakula ambacho umeweza kula kwenye mwili wako na kikasababisha ukawa na nguvu zaidi na ukapona maradhi ambayo ulikuwa nayo. Hicho kidonge au chakula kinaitwa Ifoneo. Ifoneo ni alama ya biashara ya kampuni kubwa katika bara la Afrika na ya tatu katika dunia, inaitwa Kijiji cha Nyuki, yenye makao makuu yake katika mkoa wa Singida. Jamani, mnanielewa? Niliona niwaambie maana ya Ifoneo, maana ni jambo kubwa ambalo litaendelezwa na wale wawekezaji na wanauchumi wa mkoa wa Singida kama mimi. Kwa hiyo niseme tu kilimo, mnaweza kushiriki kilimo. Na niwaambie tu, mama alisema pale kuhusu malezi. Ni hivi mama, kulima sio lazima upate chakula. Kulima ni sehemu ya mazoezi kwa watu wa Singida. Ndio maana kama kila mtu akishiriki kulima, ugonjwa wa presha na kisukari hatutauona katika mkoa wa Singida. Kwa sababu hata kama hupati chakula, kwenda kushiriki kilimo, kwenda kulima kwa kutumia jembe na kupalilia, kuwa na bustani ni sehemu ya kujenga afya, ni sehemu ya mazoezi. Na sisi watafiti wa mkoa wa Singida tunachukulia kwamba shughuli zote ambazo mmeshawahi kuzifanya za kilimo na ufugaji tunazichukulia kwamba zilikuwa ni za mfano. Sasa ndio tunaanza kuwekeza na kujenga uchumi wa mkoa wa Singida, na tunaanza na kuwa na viongozi wazuri mwaka huu 2015 kupitia uchaguzi ambao utafanyika kwa amani na utulivu.